Jina ninaitwa Mwamburi Saruma, hiyo ndio jina langu la kuzaliwa, lakini hapa mtaani ninaitwa Msamaria Mwema, na mimi ni CHW, Community Health Worker, na CBD. CBD yao ni community, watu wa kupeana hizi madawa za nini za family planning, na mimi ni mkaji wa Mathare, mkaji wa Kiamaiko. Mathare ni kubwa kama division, ninaishi Kiamaiko, lakini mbeleni nilikuwa naishi Huruma, lakini kazi zangu kwa miaka 40 nimefanya kazi Mathare, sijatoka area hii. Na okay, Mathare, watu wa Mathare, Mathare ilianza mwaka 54 na Kiamaiko, watu wa Kiamaiko walitoka nini Kariakoo hapo makaburini. Kwa hivyo wakahamishwa huku, wakapelekwa mji wa Huruma kwanza. Walipotolewa mji wa Huruma ndio sasa tukawa na Huruma, wengine wakaletwa hapo, wakaja hapo Huruma, wengine wakaja huku Kiamaiko, na wengine wakaenda Mathare Valley. Kuna kijiji kinaitwa Mathare Valley hapo juu karibu na Raunda. So Kiamaiko ilitokana na jina la mzee mwingine ambaye alikuja hapa Kiamaiko, akawa anakaa hapa. Sasa wale wengine wakawa wanasema tunaenda kijiji kwa Maiko, nao wenyeji wale ambao waliokuja baadaye wakaanza kusema Kiamaiko. Mathare naye Huruma ni waliotoka mji wa Huruma wakaletwa hivi. Sasa watu jina likatokana na kwa sababu waliohurumiwa kuja kuletwa mahali kama hapo. Mimi ni kwa ujumla ninashughulika na, mimi ni choreographer wa dance, ninafundisha dance, niko na group inaitwa Moral Ambassadors Youth Group, na ninafundisha vijana kudance. Ninafundisha vijana mambo ya nini ya kuacha madawa. Hizo dance hasa kwa ujumla nimeleta kwa sababu nataka kuwaondoa kwa mambo ya madawa ya kulevya, kwa uhuni wowote ule ulioko katika mambo ya vijana. Nairobi, okay, tukichukua ile ya zamani, ile Nairobi manake ni maji masafi ya Nairobi, yani Kimasai hiyo. Lakini watu tunasema wakati tulitoka bara, tunaitafsiri Nairobi kwa maana nyingi. Nairobi ni source, ni capital city. Nairobi ni source of income ama source of employment. Nairobi is a source of kuweka jamii ya majime yote, jamii zote za Kenya 47 ama 42 ama 41. Sasa hao wote Nairobi hapa ndo tunakutana.